In the history of the nation.
Leo Jumatano Januari 20, Joe Biden ataapishwa kuwa rais wa 46 wa Marekani baada ya kutangazwa mshindi wa kura zilizopigwa katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika mwaka uliopita na kuweka rekodi ya jaribio lake la tatu kuwania nafasi ya kuingia ikulu ya Marekani, White House.
All over this nation, all cities and all parts of the country.
Joe Biden amemshinda rais anayemaliza muda wake Donald Trump na kumlazimisha kuongoza nchi hiyo kwa awamu moja tu. Na haikuwa rahisi kumtoa madarakani rais huyu wa 45 wa Marekani ambaye amedai kuibiwa kura na kutoyakubali matokeo yaliyompa ushindi Joe Biden.
This was a fraudulent election.
Licha ya Trump kushindwa kuthibitisha madai yake hayo, wafuasi wake pia wamehitimisha uongozi wake huo kwa kuvamia bunge la nchi hiyo na kufanya vitendo vya kihalifu, hali iliyochafua sura ya nchi hiyo na kumpa kibarua zaidi Joe Biden kuisafisha Marekani katika uongozi wake. Joe Biden alizaliwa mwaka 1942, mume na baba wa watoto. Safari yake ya kisiasa haikuwa rahisi kutokana na changamoto alizozipata maishani, ikiwemo kufiwa na mke wake wa kwanza na watoto. Hatimaye amefanikiwa baada ya ndoto zake za muda mrefu kuwania kiti hicho, na alianza safari yake hiyo ya kuwania kiti cha urais akiwa na miaka 45 alipotangaza uamuzi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1988.
I announce my candidacy for President of the United States of America.
Lakini hata hivyo alijitoa mapema wakati wa kampeni mwaka 1987. Mwaka 2008 alijaribu tena bahati, lakini haikuwa yake tena na kuamua kujitoa mapema, hali ambayo baadaye ilimpa nafasi pia kwa mgombea urais kupitia chama cha Democrats na uchaguzi wa mwaka huo Barack Obama kumteua kama mgombea mwenza na hatimaye makamu wake wa rais.
So let me introduce to you the next Vice President of the United States of America, Joe Biden.
Mwaka 2020 Joe Biden alitangaza kuwania kiti hicho tena na kupambana na Rais Donald Trump anayemaliza muda wake. Joe Biden anashika nafasi hiyo ya urais baada ya miaka 36 ya kukalia kiti cha useneti na kuwa makamu wa rais wakati wa uongozi wa Rais Barack Obama kwa takriban miaka 8. Wakati Marekani ikikabiliwa na changamoto ya virusi vya korona na masuala ya ubaguzi wa rangi, huku akiweka mikakati ya fursa mpya za kiuchumi kwa wafanyakazi, kuangazia zaidi mabadiliko ya tabia ya nchi, haki, afya na ushirikiano wa kimataifa.
If we do it together, God bless you all.